Naitwa Joyce Anyosise Mwakifamba, afisa michezo wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tulikuwa tunafunga mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya halmashauri kwa mwaka 2023 na tumefanikiwa kupata wanamichezo hodari 120 na tutapeleka mkoani timu mbalimbali ambazo kutakuwa kuna mpira wa miguu kwa wavulana, netiboli kwa wasichana, mpira wa mikono kwa wavulana na wasichana, mpira wa wavu kwa wavulana na wasichana, riadha kwa wavulana na wasichana, pia sanaa ambao tuna ngoma, kwaya. Lakini pia siku ya nyuma tulifanya mashindano kwa watoto wenye ulemavu ambao walishindana mpira wa miguu kwa watoto wasiosikia na riadha kwa watoto wasioona au uoni hafifu. Kwa hiyo kwa watoto hao tumebahatika kupata watoto sita ambao wataungana na hao wanafunzi wengine kupata idadi ya watoto 120 ambao watashiriki mashindano ya mkoa. Lakini kwa halmashauri tutaanza kambi tarehe 19 shule ya msingi Sisimba, tutakaa kwa siku 3, baadaye tutakwenda kwenye mashindano ya mkoa tarehe 22 ambayo yatafanyikia hapa Iyunga Sekondari. Ongelee tu kwa upande wa watoto wenye ulemavu, niombe tu kila halmashauri ifanikiwe kuwashirikisha wanafunzi. Wanafunzi wana vipaji vizuri, wanakimbia vizuri, wanacheza mpira wa miguu vizuri. Kwa hiyo tusiwaache, tuwashirikishe, lakini sambamba na hiyo mjipange huko mliko. Sisi jiji tunahakikisha kuchukua vikombe vyote kama ilivyo desturi yetu kila mwaka. Mnaokuja kutoka Busokelo, Rungwe, Chunya, Kyela, mjipange, vikombe vyote vinabaki jiji.
Kwa majina naitwa Daniel Jackson Msambwa, natokea katika shule ya msingi Kagera. Nimechaguliwa katika mchezo wa sanaa. Matarajio yangu ni kuwakilisha mkoa wa Mbeya. Napenda kuwashukuru watu wote walionipatia nafasi ya kushiriki katika mchezo wangu wa sanaa. Pia namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufanikiwa katika huu mchezo wa sanaa.